Wote ofisi ya Rais TAMISEMI, wote mliotoka Uongozi Institute, mliotoka mkoani hapa, watendaji wa taasisi mbalimbali zilizoshiriki nasi hapa, mkuu wa chuo cha uongozi Madam Chijoriga, kwanza mkuu wa chuo cha uongozi Bwana Singo, alafu Madam Chijoriga kwa Mwalimu Nyerere, wanahabari, viongozi wetu wa dini, wageni wote waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kwa mahsusi nimshukuru Waziri wa TAMISEMI kwa mwaliko huu wa kutaka leo niwe nanyi hapa nije nishuhudie ufungaji wa mafunzo haya. Lakini kwa pamoja nishukuru Ofisi ya Katibu Mkuu Kiongozi, Wizara TAMISEMI, Taasisi ya Uongozi pamoja na Mkoa wa Pwani kwa kuratibu na kuandaa vyema mafunzo haya. Lakini washukuru wakuu wa mikoa kwa siku 6 kubaki hapa mkiwa watiifu na kufuata mafunzo mliokuwa mkipewa pamoja na marasi wenu. Nimeambiwa sifa nyingi toka naingia kwamba mliimba, mlicheza. Nadhani nami hapa nitapata fursa ya kuimbiwa na wakuu wa mikoa. Waheshimiwa wakuu wa mikoa na ndugu washiriki, tupo hapa siku 6 kwa ajili ya mafunzo. Nitakusema nafasi ya mkuu wa mkoa, nafasi ya rasi haina shule. Shule maalum kwamba mimi nakwenda kusomea ukuu wa mkoa hakuna. Mimi nakwenda kusomea urasi hakuna. Na ndio maana mkijitizama hapo kuna watu wenye sifa tofauti tofauti. Kuna wachumi hapo, kuna wanasheria mko hapo, kuna watu wa mahesabu mko hapo, kuna watu mbalimbali mko katika hiyo. Hiyo ni kwa sababu nafasi hizi hazina shule maalum. Kuwepo kwetu hapa ni kukumbushana. Kukumbushana yale ambayo tumepaswa kuyajua na tunapaswa kuyafanya. Sasa nashukuru kwa siku 6 hizi nimeambiwa mada 20 zilitolewa. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba mafunzo yameingia vichwani na bila shaka kupitia mafunzo hayo mmeweza kujiongezea stadi na mbinu za utendaji kazi na uwezo wa kujiimarisha zaidi kiuongozi na kimkakati katika kusimamia rasilimali watu, fedha na rasilimali nyingine. Kwa sina shaka mmeiva. Sasa kwa pale ambapo hapakufahamika, mwalimu mkuu niko hapa, naomba niulizwe ili nipate kujibu. Mimi leo speech yangu itatokana na maswali yenu. Mmefundishwa kwa siku 6 mada 20. Kwa hiyo naomba sasa mniulize maswali yale ambayo mmefundishwa na mmekuwa kwenye utendaji serikalini na mnaona tunavyokwenda na mabadiliko. Pale ambapo hapakufahamika naomba mniulize. Dakika 3, mkono wa kwanza haujasimamishwa mkono, nitachagua mimi. Mtaka swali la kwanza. Naomba kalamu nisisahau maswali. Mtaka swali la kwanza. Pale ambapo hamkufahamu baada ya siku 6 na mada 20.
Mheshimiwa Rais, kwanza shikamoo Mheshimiwa Rais.
Marahaba, ujambo.
Mheshimiwa Rais, kwa kweli mimi sina swali.
Una swali? Umeyaelewa yote?
Nimeelewa yote Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo ukienda ukitetereka unafanya makusudi.
Ni kweli.
Ni kweli eh?
Ni kweli.
Haya.
Asante.
Aha. Queen, una swali gani?
Shikamoo Mheshimiwa Rais, Mwalimu Mkuu.
Marahaba, ujambo.
Sijambo. Kwa kusema kweli Mheshimiwa Rais, sina swali zaidi ya kushukurani. Tunashukuru sana, tumeongezewa ujuzi, tumeongezewa maarifa, tumeongezewa vitendea kazi kwenye vichwa. Kwa hiyo tunaenda kuwajibika.
Haya. Mwenye swali ambaye simtaji, ambaye ana swali anatamani ingetajwa na mimi.
Asante sana.
Na marasi pia ulizeni tu.
Hakuna maswali? Hakuna. Kwa mkienda mkifanya mtakuwa mnafanya makusudi, si ndio? Lakini mmeshaelewa kila kitu. Haya. Sasa kama nilivyosema sina hotuba, nataka nisisitize yafuatayo. Moja ni kwamba ulimwengu unabadilika sana, na ulimwengu unabadilika kutokana na matukio yaliyotukia. La kwanza, swala la maradhi yale makubwa yaliyotikisa dunia yamebadilisha mfumo wa ulimwengu kiuchumi, hata kisiasa. Lakini la pili, vita ile wanayopigana huko isiyokwisha, na yenyewe imebadilisha mfumo wa dunia kiuchumi. Wakubwa wale concentration iko kule, na wameacha kusaidia nchi zetu huku, na wanakuja na terminologies kila mwaka ili nchi za Kiafrika tuweze kusimama wenyewe au zinazoendelea tuweze kusimama wenyewe. Lakini pia mabadiliko yale yamezusha mifumo mipya duniani. Kwa mfano sasa wale kanda mbalimbali zinajiimarisha ili ziweze kusimama zenyewe. Lakini kama mnavyosikia kunazuka mifumo mipya kama BRICS na wengine wanaozuka duniani ili kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa wanasema dunia ikibadilika, badilika nayo. Ukikaa umekunja mikono utasubiri dunia itakulazimisha ubadilike. Sasa ukilazimishwa kubadilika, unabadilika bila kuwa na mikakati, bila kuwa na mipango. Inabidi tu ubadilike. Lakini ukijipanga kubadilika, utabadilika vizuri kwa na mikakati, ukiwa na nini? Mipango. Sasa tunachofanya ndani ya nchi yetu, tunataka tubadilike na dunia inavyokwenda. Na ndio maana tumeweka Wizara ya Mipango na Uwekezaji, ambayo ndani kuna Tume ya Mipango, ambayo sasa ndio itatuandalia mipango ya nchi yetu kuendana na mabadiliko ya dunia. Sasa mabadiliko yale hayatafanya tu Tume ya Mipango na serikali kuu. Tunatakiwa tubadilike mpaka huku chini. Tubadilike kabisa. Wakuu wa mikoa, marasi, wakuu wa wilaya, muyaelewe haya. Mabadiliko yanayotokea duniani, mabadiliko yanayotokea nchini, ili nanyi muendane nayo. Wazungu wanasema you better be the prisoner of dreams rather than being a slave of the past. Bora uwe mfungwa leo wa ndoto, jifunge na ndoto zinazokuja. Kaa na ndoto zako, iko siku utatafuta mikakati hizo ndoto zitimie, kuliko kukaa tu unasubiri uko na yale yale ya nyuma. Tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivi, tulikuwa hatufanyi hivyo, tulikuwa tunafanya hivyo, na ngojea maelekezo, na ngojea maelekezo, maelekezo kutoka juu. Juu ya wapi? Ya Mungu. Mungu siku hizi kaacha kusema na watu direct, anasema kwa njia nyingine, si ndio? Kwa hiyo hakuna maelekezo kutoka juu. Pale ulipo umekatiwa kipande, unamwakilisha rais. Na marasi nyinyi pale mlipo ndio mnakuwa nani? Mawaziri wakuu, sio? Mawaziri wakuu au makatibu wakuu kiongozi, vovote vile ndio nafasi yako pale ulipo. Kwa kile kipande ni chenu, maendeleo ya hicho kipande yanawatizama nyinyi. Kushindwa kwa hicho kipande ulichokabidhiwa kinawatizama nyinyi. Pale mlipo mnamwakilisha rais na taasisi nyingine za serikali. Na ndio maana mifumo yenu iko kama ilivyo serikali kuu tu. Kwa hiyo mlijue hilo, sababu tuna tabia, si peke yenu, hata mawaziri wangu wana tabia ya kujidogosha, kujifanya mie nasubiri maelekezo ya juu, mie sifanyi manake juu. Juu kwa nani? Pale ulipo juu ni wewe. Kuna watu pale wanasubiri maelekezo ya juu, pale ulipo juu ni wewe. Kwa hiyo muwe active kwenye kuangalia mikakati, mbinu, nini kinatakiwa, serikali inasema nini, na nyinyi mnakopa haraka, mnakwenda nayo mabadiliko.
Tukifanya hivyo tutakwenda na mabadiliko, maendeleo ya haraka haraka. Sasa nisemee hili la maelekezo kutoka juu. Jamani, kwenye uongozi nadhani mmefundishwa kuna staili tofauti tofauti. Mimi sitakushushia wewe nini cha kusema. Nataka wewe uwe na ndoto zako, nini unataka kufanya, kuendana na sheria, kanuni, miongozo ya serikali, mipango ya serikali, mikakati ya serikali, yote ile iliyopo, wewe kwenye eneo lako unaitumiaje ile kutimiza kazi zako, kuleta maendeleo pale ulipo. Usisubiri rais aseme mkuu wa mkoa fanya hilo. Ile ilikuwa enzi ile ya nani yule Mwanri, eh? Ndo alimwambia nani sijui wewe vipi huko, alimwambia nini? Sasa ile Mwanri style hapana. Kila kiongozi na style yake. Mimi napenda kuona mtu anajituma, anajielewa, anajua nini anafanya. Sawa? Ni hicho. Huyumbishwi katika nafasi yako. Nataka nione kila mtu kasimama kwenye nafasi yake. Unajua unachokifanya kwenye nafasi yako. Na ikitokea amekuja mtu amekuchallenge kwa maamuzi uliyoyafanya, uwe una hoja za kutetea maamuzi yako. Amekuja mkubwa amekuuliza ulichokifanya, una hoja za kutetea yale maamuzi yako. Unajiamini na unajua njia yangu ni hii na hapa nitafika. Unaweza kujitetea na unasimama kwenye maamuzi yako. Sasa ninaposema kusimama kwenye maamuzi yako, sio mwende huko kichwa ngumu, nataka hiki ndio hicho hicho, rais kasema nisimame maamuzi yangu, kwa mimi ninachotaka ni hivi ni hivi hivi. Hatuendi hivyo. Unaangalia mazingira yako yanayokuzunguka yaliyopo, ndio unayoyaangalia, halafu unafanya maamuzi kutokana, tena narudia, miongozo, kanuni, sheria zilizopo kitaifa. Kwa hiyo mnakwenda kufanya hivyo. Nikimkuta kiongozi wa aina hiyo, basi ananikosha kwenye moyo wangu. Hata pale unapofanya kosa lakini unajiamini, nitakwambia sawa mwanangu, umefanya maamuzi haya, lakini ungepita njia hii kungekuwa kuzuri zaidi kuliko hii uliyopita. Hapo umerekebishwa kidogo, lakini jambo umelifanya. Maelekezo ya juu. Mungu siku hizi hasemi na watu moja kwa moja, ndio juu huko. Kwa wale tunaoamini kwamba Mungu yuko juu, sijui yuko wapi. Haya, jengine nalotaka kusisitiza ni jukumu lenu la ulinzi na usalama kwenye maeneo yenu. Nyinyi si ndio maamiri jeshi wakuu kule, wakuu wa mikoa, na marasi huko ndio wasaidizi wa karibu, ndio mko na kamati za ulinzi na usalama. Nyinyi ndio maamiri jeshi wakuu kule. Jukumu la kuhakikisha eneo lako liko salama, na hilo nawashukuru kama nyinyi au kamati za ulinzi kule, lakini nawashukuru Tanzania tuko salama. Kwa hiyo kazi inafanyika vizuri. Lakini tunapozungumza usalama, ni usalama wa aina zote. Usalama mkubwa unaoletwa na mabadiliko ya dunia sasa hivi ni usalama wa vijana wetu. Usalama wa vijana wetu. Kuna miradi mingi inapata pesa nyingi huko chini, na ukiangalia yote mengi inajielekeza kwenye eneo la afya, mazingira kidogo, wanaingia kwenye maeneo ambayo watawapata vijana wetu na watuharibie. Sasa simamieni hiyo miradi, kuweni na jicho zuri huko chini. Miradi inayokuja kwako lengo lake ni nini? Inafanya nini? Usiulize pesa yao, watakuwa wakali, lakini ujue inafanya nini katika eneo lako, inafanya nini. Dunia inabadilika tena vikubwa sana, mpaka inasikitisha. Unakwenda kwenye mkutano, analetwa mtu ndio anakuja kufungua mkutano, mwanamme Anakuja, jamani, hamjambo, ndio, haya, karibuni, tunafurahi kuwa na nyie na nini, lakini mimi sikuja peke yangu, nimekuja na mume wangu, ngoja ni muintroduce mume wangu, mwanamme. Au anakuja mwanamke na sasa nimekuja na mke wangu, au nimekuja na mume wangu mwanamke. Lakini wanatufanyia makusudi ili tuizoee ile hali. Wanapo penetrate huku kwetu kuja kutuharibia, tuone si ya kawaida. Ndugu zangu, si ya kawaida. Nyie wote hapa waumini, madhehebu moja au nyingine, dini moja au nyingine, wote waumini. Haya mambo yanakatazwa kwenye vitabu vyetu. Lakini Waafrika tuna utamaduni wetu. Kwa hiyo kazi yenu ni kulinda vijana wetu, kustick kwenye tamaduni zetu. Tamaduni za nje zisituharibie. Lakini usalama wa pili ni kuhakikisha kwamba watu wana chakula cha kutosha. Panapokuwa na chakula cha kutosha, kawaida hakuna vurugu. Mtu anaweza kustahamili. Watanzania wetu wamestahamili miaka kadhaa hakuna maji, lakini kwa sababu alikuwa anayapata mitoni, wapi wapi ya kuokota, inawauma, lakini wamestahamili. Panapokosekana chakula hakuna stahamala. Kwa hiyo kila mwenye mkoa, mkuu wa mkoa, rasi, wakuu wa wilaya, kahakikisheni vijana wetu wanaingia kwa wingi kwenye programu ile ya kuhakikisha tuna chakula cha kutosha. Kamati za usalama za mikoa na wilaya nilishasema, ingawa bado kuna vitendo vidogo vidogo, ubakaji, wizi, nini vinajitokeza, majambazi kidogo pale na hapa, hivyo vinakuwa contended, tunaendelea. Lakini ulinzi mkubwa kama nilivyosema, ulinzi wa vijana wetu, ulinzi wa chakula, huo utaendelea kuifanya nchi yetu iwe imeendelea kutulia zaidi. Swala jingine ni swala la kushughulikia kero, malalamiko na mahitaji ya wananchi.